Karibu familia moja katika kaunti ya Baringo imepoteza mtoto wao kutokana na utapiamlo huku wengine watano wakilazwa katika hospitali.
Katika kijiji cha Kemeloi, eneo bunge la Sabor, kaunti ya Baringo, tunampata mtoto huyu Jeptoo Talam. Akiwa na umri wa miaka isiyopita miwili, Talam ni mdhaifu wa mwili na mwenye ugonjwa wa ngozi. Ila si yeye peke yake. Ndugu zake wanne pia wanakabiliwa na ugonjwa huo. Kisa na maana, utapiamlo. Joseph Cherutich na mkewe Gladys wamewapoteza wana wao wawili kutokana na ukosefu wa lishe bora, mmoja mwaka wa 2008 na mwingine usiku wa kuamkia Jumatatu hii.
Mtoto akizaliwa na ako na crack some kwa ngozi na kakaa kwa muda kama 6 hivi ikazidi kung'aa kuparara sana sana na.
Kulingana na afisa mkuu wa matibabu wa kaunti ya Baringo Gideon Toromo, wazazi hawa waraibu wa pombe haramu wamewasahau watoto wao wanaoishia kukosa chakula na kulala tu katika chumba hiki, chumba ambacho sasa amelala mtoto mmoja ila haamki tena.
One of them was having a retracted neck. The one was actually 6 years old. The other one is 2 years, who is here, has been brought to Kabarnet, quite severe. The others are mild.
Serikali ya kaunti ya Baringo sasa imechukua hatua ya kuwasaidia watoto hao, ikiwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Baringo ambapo wamelazwa. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali hiyo. Gasheri Moses, Runinga ya Citizen.